Wazanzibari wakapiga kura, na bahati nzuri asilimia 66.4, theluthi mbili ya wananchi wa Zanzibar, katika sauti ambayo haina shaka ndani yake, wakapiga kura kuridhia maridhiano, kusema wamechoka na migogoro, wamechoka na fujo, wamechoka na ghasia, wamechoka na uhasama, wamechoka na chuki. Wanataka siasa mpya za maridhiano, siasa mpya za ustaarabu, siasa mpya za umoja, siasa mpya ambazo zitapelekea kuishi katika hali ya maelewano na kujenga nchi yetu tukiwa wamoja katika wananchi wa Zanzibar, kama wananchi wa Zanzibar, pamoja na kwamba tuna tofauti zetu za kiitikadi za kisiasa. Kwa hivyo mimi naamini kwamba yes, kama ulivyosema, kumekuwa na juhudi za wahafidhina, juhudi za watu wa binafsi ambao siku zote wamekuwa wakihofia sauti ya wananchi wa Zanzibar. Wamekuwa wakiamini kwamba kubakia kwao madarakani au kuendelea kuwatumia wananchi wa Zanzibar kwa maslahi yao kunategemea hali ya vurugu ambayo inawafaidisha wao. Hao wamekuwa wakifanya kila jaribio kujaribu kuturejesha tulikotoka, lakini nashukuru wananchi wa Zanzibar wamesimama kidete na viongozi wao walioanzisha maridhiano hayo na viongozi wengine. Na katika hili nimshukuru Rais Dr. Ali Mohamed Shein. Angalau yeye kila mara amekuwa akisisitiza kwamba anaheshimu kilichofanywa na mtangulizi wake Dr. Amani Karume na akishirikiana na Maalim Seif, na kwamba kwa pamoja watahakikisha kwamba wanayalinda maridhiano haya. Kwa hivyo na mimi nasema kwamba nitoe wito kwa wananchi wa Zanzibar kwamba wakatae njama zozote za watu hao waovu ambao wanajaribu kutaka kuturejesha tulikotoka, na tuyalinde maridhiano kwa nguvu zetu zote, kwa sababu kama nilivyosema, dunia nzima imechafuka. Zanzibar tumeletea amani na utulivu, tulinde amani na utulivu kama mboni za macho yetu, kwa sababu bila amani na utulivu hakuna jingine litakalokuwa katika nchi yetu.
Na msikilizaji wetu, ni wakati wako sasa kuweza kututafuta ili basi uweze kuuliza swali kama unalo, lakini kama una maoni au chochote unakaribishwa, wakati ndio huo. Halo, kwenye line. Halo. Waalaikum salam, tunazungumza na nani ukiwa wapi? Ndio.
Asante. Kuhusiana na suala lake la kwanza, kwamba tunategemea kweli tutapata katiba mpya iliyotarajiwa ikiwa wabunge wa upinzani wametoka na waliokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema, mimi sitegemei kwamba tutapata katiba mpya inayotarajiwa kutoka katika bunge linaloendelea Dodoma hivi sasa. Lakini nafikiri kama hakunifahamu, nisema nategemea katiba mpya itakuja Tanzania. Itakuja lini? Mimi naamini itakuja baada ya viongozi wote kukaa pamoja na kuelewana. Na mazungumzo yaliyofanyika baina ya Rais Kikwete na viongozi wa vyama vingine yalikusudiwa yatoe mwanga au mwangaza katika swala hili. Ndio maana walikubaliana kwamba hatua hizi zilizopo zinapaswa kusitishwa na kufanya marekebisho machache katika katiba iliyokuwepo sasa hivi, na baadaye kuendelea na utaratibu wa kupata katiba mpya baada ya uchaguzi. Mimi naamini kipindi hicho kitatupa fursa ya kukaa pamoja. Bahati mbaya kinachoonekana ni kwamba pamoja na makubaliano haya kuna watu kwa sababu maslahi yao tu wameamua kulazimisha. Na tumeshuhudia sote viongozi wa kidini, aliyokuwa mwenyekiti wa Tume ya Katiba Jaji Warioba, viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa makundi ya kidemokrasia na haki za binadamu, viongozi wa kijamii, wote wamekuwa wakitoa wito kwa Mheshimiwa Samuel Sitta kuheshimu msingi uliowekwa pale na kusitisha shughuli zake. Lakini yeye kwa sababu tu ana malengo yake binafsi, kwa tunajua sote kwamba ana tamaa zake za kugombea urais, kwa hivyo amekuwa akidhani kwamba pale ni jukwaa la kufanya kazi hiyo. Ndio maana tumeona mara zote amelitumia Bunge la Katiba kama jukwaa lake la kufanya kampeni na kujikweza, lakini mimi nachoamini kwamba hatimaye atakwama tu. Na mimi niwatoe na wasiwasi wananchi kwamba wache wao waendelee wanachoendelea, lakini mwisho nachoamini kwamba sauti ya wananchi itashinda, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kuona kwamba sauti ya wananchi inashinda. Tuna uchaguzi mkuu mwakani, pekee unapaswa kuwa ni nafasi adhimu ya kutumiwa na wananchi, hasa upande wa Zanzibar, lakini hata bara, kuona kwamba wanapeleka ujumbe mzito kwa Chama cha Mapinduzi kwamba hawaridhiki na wanachokifanya, na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba wanaingiza wajumbe wengi katika vyama vya kutunga sheria, wanaotoka katika vyama vya upinzani kusimamia maslahi yao, lakini pia na marais wa nchi. Tunahitaji kupata marais ambao wanajiamini, watakusimamia ile ambalo wananchi wenyewe wanalitaka. Kwa hivyo hilo nafikiri linawezekana. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi na nimtoe wasiwasi muulizaji kwamba kitachopatikana nini kule. Ninachoamini kwamba wanachofanya ni usanii tu. Na pamoja na hayo, mimi naamini kwamba pamoja na kuendeleza na kujaribu kuendeleza na nguvu wajaribu kuitumia, bado hawana theluthi mbili ya Zanzibar katika bunge la katiba. Kuna wajumbe ambao wamesimama kidete, bahati mbaya wamekuwa wakitishwa sana, baadhi yao tumekuwa tukizungumza nao, Wametuambia wamekuwa wakiitwa mmoja mmoja, wamekuwa wakipata vitisho baada ya ushawishi mkubwa mwanzo kufanyika, ikaonekana kwamba haufanyi kazi, wakijaribu kulazimishwa waunge mkono kile ambacho kimepelekwa na Chama cha Mapinduzi kama rasimu yao ya mfukoni. Lakini nashukuru kwamba wamekataa. Ni imani yangu kwamba wataendelea kusimamia matakwa ya wananchi hao wachache waliokuwepo ili kuinyima theluthi mbili. Lakini wakiamua kusaliti maoni ya wananchi, basi bila shaka wananchi wa Zanzibar na wananchi wa Tanzania kwa jumla wanawaangalia kwa macho mawili na wataweza kuwaweka pale ambapo wanafaa kuwekwa na kuwaona kwamba je, kweli wapo kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar na Tanzania au wapo pale kwa ajili ya maslahi mengine. Lakini mimi naamini kwamba wataheshimu dhamira zao, watasimama na dhamira zao na dhati ya nafsi zao kuhakikisha kwamba wanakataa jaribio la Chama cha Mapinduzi la kupenyeza rasimu yao ya mfukoni ambayo inaifuta rasimu ya wananchi iliyopelekwa pale. Swali lake la pili kwamba nawaambia nini? Wito wangu ndio huo huo. Wale ambao wamebakia, kwanza mimi siamini kwamba kuna wabunge wanaopaswa kuitwa wa upinzani hasa waliokoko kule. Wako baadhi ya wajumbe wanaotoka katika taasisi na makundi mengine wapo pale, lakini wa vyama vile vikubwa kwa maana ya CUF, NCCR, Mageuzi na Chadema, wao msimamo wao wameweka wazi kabisa. Kama wako waliokaidi amri hiyo, ni juu ya vyama vyao kuweza kuwaambia nini, sio jukumu langu mimi. Lakini mimi niwaambie kwa jumla wale ambao bado wanajiamini na wanaamini katika kutetea maoni ya wananchi kama ambavyo yamewasilishwa katika rasimu ya katiba ya wananchi iliyopendekezwa na tume ya Jaji Warioba, basi wanapaswa wasimame kidete na kukataa uhuni, kukataa usanii, kukataa ubabe wa Chama cha Mapinduzi kwa kuipiga na chini rasimu ambayo inataka kupelekwa na Chama cha Mapinduzi ili kupeleka ujumbe kwamba bado nasimamia maoni ya wananchi ambao waliyatoa kupitia tume ya mabadiliko ya katiba.
Huyu anasema yeye anadhani hao waliobaki bungeni hawana nia ya kuwajengea wananchi wao katiba iliyo bora, bali lengo lao ni kutafuta pesa tu na njaa ndio zinawasumbua. Bai Wazanzibari halisi. Huyu amesema asalamu alaikum Mheshimiwa Jussa anasema hivi, naomba nikuulize wewe hasa unaona vipi kuhusiana na Wazanzibari ambao wamepoteza dira na kubaki kutukanana kule bungeni? Amesema hivyo.
Nasema ni bahati mbaya sana, na nadhani hili lilitolewa maoni na wengi sana, kwamba mimi ninachoamini kwamba kama Wazanzibari tungelikwenda Dodoma na sauti moja pale mwanzoni mwezi wa Februari na mwaka huu wakati bunge linaanza, tungelikwenda pale tukiwa na sauti moja, tukiwa tunajua tunachokitaka, basi tungepata chochote ambacho tunakitaka. Lakini hili nimesema bahati mbaya sana, tusizungumzie pale tulipoangukia, tutazame tulipojikwaa. Na tulipojikwaa ni imetokana na hapa Zanzibar kwenyewe, kwamba viongozi wetu hasa wa Chama cha Mapinduzi katika serikali moja ya kitaifa walishindwa kuchukua msimamo na kujiamini kuongoza Wazanzibari, iwe kupitia makundi mbalimbali ya kijamii au kupitia wabunge na wawakilishi wao, na wale ambao wamechaguliwa 67 kuunda katika kwa pamoja lile kundi la 201 wanaotokea Zanzibar, kuweza kuweka pamoja na kwenda na msimamo mmoja. Baadhi yetu tulisimama sana katika Baraza la Wawakilishi kuitaka serikali, kumtaka makamu wa pili wa rais akiwa ndiye kiongozi wa shughuli za serikali katika Baraza la Wawakilishi, Balozi Seif Ali Iddi, kila wakati kumwambia nini msimamo wa serikali kuhusu swala hili. Mwanzoni tuliambiwa kwamba hawataki kutoa msimamo wa serikali ya Zanzibar kwa sababu atakuwa kama vile wanawashawishi wananchi kutoa maoni kwenye mwelekeo fulani. Sisi wengine hatukuridhika, tulidhani wananchi wanapaswa kuongozwa, lakini tukasema sawa. Lakini baada ya wananchi kutoa maoni, rasimu ya awali imetoka, bado mimi binafsi nisimama na Baraza la Wawakilishi tena kuuliza swala, tena kumtaka Balozi Seif Ali Iddi kumwambia nini mwelekeo wetu kama Wazanzibari. Wiki mbili kabla ya kwenda Dodoma tulifanya semina ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pale Marumbi, na bado tukazungumza tena swala hili, na bado tukamtaka makamu wa pili wa rais, na mpaka wakati huo palikuwa panaonekana pana umoja fulani kwamba wawakilishi wa CCM na wa CUF, baadhi sio wote, lakini walikuwa wanazungumza lugha moja ya kutaka kuwa na msimamo wa pamoja wa Zanzibar. Tukaahidiwa kwamba tungekutanishwa, lakini ahadi hiyo ya Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa rais, hakuisimamia. Kwa hivyo nasema bahati mbaya sana kwamba hicho ndio kilichofanyika, kwamba baadhi yetu tulitaka sana tuende na kauli moja tukaikosa, na matokeo yake tulipokwenda kule, kwa sababu hatuna dira sahihi walivyosema, hatukuwa na mwelekeo wa pamoja. Sisi baadhi yetu tulikuwa nao dira, tulikuwa nao mwelekeo, lakini bahati mbaya hatukupata nafasi ya kufanya kuwa ni wa pamoja. Kwa hivyo sisi tukabakia kutetea maslahi ya Zanzibar, kutetea maslahi ya Wazanzibari, wenzetu wakaamua kutetea maslahi ya Chama cha Mapinduzi, maslahi yao binafsi na maslahi ya familia zao, na vyeo vyao kuliko maslahi mapana na nchi wa Zanzibar. Hapo ndio matokeo yake watu wakaanza kulumbana na pakaingia matusi, kejeli na inda. Kwa hiyo sema tumejidharaulisha, tumejitukanisha, lakini sidhani kama ni sote, ni zaidi wale ambao wamefanya matendo yale, kwa sababu wananchi wenyewe wamewaona, na mimi naamini wananchi wa Zanzibar watawahukumu kupitia katika uchaguzi mkuu wa mwakani tukijaliwa.
Huyu anasema Ukawa kaeni pembeni, hiyo katiba haikubaliki. By Sadri yupo mpendaye. Huyu anasema Mheshimiwa Jussa, tuko nyuma yenu, tunajua mnachokifanya na Mungu atawalipeni kwa hilo. Huyu anasema mimi namwambia Mheshimiwa Jussa, peleka maendeleo katika jimbo lako kwanza tu kama unavyofanya, sisi tunajua nini unachokisimamia na ndio maana tunakuunga mkono.
Na labda nichanganye na yale baadhi ya maoni ambayo ulikuwa ukiyasoma kuelezea kwa ufupi. Kuna mmoja akazungumza hapo kwamba kwa nini hamtuambii tuingie barabarani. Nasema sisi ni viongozi, na kama ni viongozi tunapaswa kusimamia wale ambao tunawaongoza. Hatuwezi kushajisha jambo ambalo linaweza kupelekea kuleta kutokufahamiana na vurugu katika nchi yetu. Kama nilivyosema, tumefanya kazi kubwa sana kuleta maridhiano, na ingelikuwa nchi yetu nchi ya kidemokrasia ambayo inaheshimu haki za binadamu na kuheshimu haki za kiraia, pengine masuala hayo yangeweza kufanyika, lakini bahati mbaya sana tumeshuhudia mara nyingi mambo kama haya yakifanyika yanapelekea kutumika nguvu kubwa sana, na bahati mbaya yale ambayo yanaruhusiwa mara nyingi yamekuwa kila tunapopeleka na taarifa za kufanya vitu kama hivyo tunakataliwa. Ni juzi tu tuliomba kufanya mkutano hadhara tukakataliwa. Kwa hivyo mara nyingi huwa hatupati fursa kama hizo. Sasa sisi kulazimisha tu kama ilivyotokezea huko nyuma ikapelekea maafa katika nchi. Kwa hilo hatuko tayari. Sisi tuko hapa kulinda maisha ya wananchi wetu, kulinda mali zao, kuhakikisha kwamba tunatafuta haki zetu kwa njia za amani na utulivu. Na nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na niwaambie wananchi wa Zanzibar wasikate tamaa. Kama ambavyo tumefanikiwa tukabadilisha mambo makubwa sana katika nchi ambayo hakutarajiwa. Hakuna mtu aliamini kwamba tutapata serikali ya umoja wa kitaifa. Hakuna mtu aliamini kwamba tutapata maridhiano na nchi kutulia namna ilivyotulia. Hakuna mtu aliamini kwamba tungekwenda katika uchaguzi wa mwaka 2010 bila hata ya nzi kuumizwa au mbu, achilia mbali binadamu. Lakini yote yalifanikiwa kwa kutumia njia hizi ambazo tumekuwa tukiziamini, njia za mazungumzo na njia za amani na utulivu. Nami bado watupe nafasi, tutaendelea kuwaongoza kwa njia hizo hizo, kwa sababu wanasema tupo hapa kwa ajili yao, hatupo hapa kwa ajili ya kusababisha vurugu. Si kwa sababu tunazitaka, lakini pengine unaweza ukaamua kufanya maandamano ya amani, lakini wenye nguvu akaamua kuingilia kwa mabavu na hatimaye mkasababisha mtafaruku katika nchi yetu. Hatuko tayari katika hilo. La pili, hilo la kuulizwa kwa tutaletaje haki. Kama nilivyosema, fursa ziko nyingi. Uzuri mmoja ni kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na mimi ninachoamini kimoja ni kwamba moja katika ajenda kubwa sana za uchaguzi mkuu unaokuja, kampeni za uchaguzi mkuu ujao zitatawaliwa kwa kiasi kikubwa na swala hili. Naamini vyama vyetu hasa kwa Zanzibar, CCM na CUF, lakini pengine hata kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, CCM kwa upande mmoja na vyama vinavyounda Ukawa kwa upande wa pili, tutakwenda katika kampeni juu ya swala hili la katiba na kutaka ridhaa ya wananchi. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi wote wa Zanzibar, kwa sababu tunazungumza zaidi na wananchi wa Zanzibar hapa kupitia Chuchu FM, ambao hawaridhiki na mfumo huu, hawaridhiki na CCM jinsi inavyoyakanyaga maoni yao, hawaridhiki jinsi CCM inavyoshindwa kusimamia haki za Zanzibar, basi kazi yao rahisi ya kufanya ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandikisha, wanapiga kura, wanachagua chama cha wananchi CUF, ili ile sauti ambayo waliona tumesimamia kwa nguvu zetu zote Dodoma iwe kubwa zaidi. Na mimi naamini tukiwa na rais ambaye anatokana na CUF, basi Zanzibar itapata kauli inayoheshimiwa na inayothaminiwa. Na mimi niseme tumetoka punde tu hivi, wiki hii tumeshuhudia wenzetu Scotland wakipiga kura ya maoni walipoulizwa kuhusu nini hatima yao ndani ya muungano wao na Uingereza. Watu wengi wanaoheshimika katika nchi, kwa mfano Jaji Mark Bomani aliwahi kusema kwamba pengine tulikosea kwa kwenda katika swala la katiba bila kwanza kulimaliza swala la muungano. Na yeye alipendekeza kufanyika kura ya maoni ambayo ingekuwa na masuala mawili. Jaji Mark Bomani, mwanasheria mkuu wa kwanza wa Tanganyika Mwafrika baada ya uhuru, alisema tungepaswa kupiga kura ya maoni kwa kuuliza masuala mawili. Swala la kwanza, tuulize wananchi, je, wanautaka muungano au hawataki? La pili, ikiwa wanautaka waseme wanataka muundo gani? Serikali moja, mbili, tatu au mkataba. Kwa hiyo nadhani itafika pahala pengine tukiona kwamba kinachobishaniwa ni kwamba yupi anawasemea wananchi, basi njia rahisi ni kufuata njia aliyofuata wenzetu, ni kurudi kwa wananchi, na sio tu kwenda kuwauliza kwa upana wake, kwenda kuwauliza swala hili moja mahsusi peke yake, Swala la muungano, kama wanautaka hawataki, na kama wanautaka ni wa muundo gani. Nadhani ni swala la msingi, litamaliza mgogoro huu, litamaliza mvutano huu, na kila mmoja ajidai na wasemea wananchi, jawabu yake ataipata kupitia sanduku la kura. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa Zanzibar watulie, sauti wanayo, wafanye maamuzi katika uchaguzi mkuu ujao, kwa sababu naamini kwamba swala hili litakuwa ni moja katika masuala makubwa sana watakayotakiwa na vyama wayaamue. Kwa hivyo wakiamua kwamba wanataka na mfumo uliokuwepo na kunyimwa na kukandamizwa kwa haki za Zanzibar, wataendelea kuchagua Chama cha Mapinduzi. Wakiamua wanataka Zanzibar yenye mamlaka kamili, Zanzibar ambayo haki zake zinaheshimiwa na kuwa na muungano mpya wenye heshima, haki na usawa baina pande mbili, watachagua Chama cha Wananchi CUF ili kuweza kuwaletea hayo. Kwa hiyo naamini kwamba nafasi wanayo wananchi wa Zanzibar.
Mheshimiwa Jussa, kwa ufupi tujibu kuhusiana na hili. Je, ni haki kwa polisi kuzuia hii mikutano, maandamano ambayo yamekuwa yakiandaliwa kwa lengo la kuwapasha wananchi habari? Ni haki kufanya hivyo?
Hapana, si haki. Kwa hakika, kwanza sheria za nchi zinasema waziwazi kwamba vyama vya siasa au jumuiya au kikundi chochote kinachotaka kufanya mkutano wa maandamano kinapaswa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi limepewa ruhusa, mkuu wa polisi wa wilaya amepewa ruhusa na sheria kuweza kukataa ikiwa atahisi kwamba kuna mwelekeo wa kuvunjika kwa hali ya amani na utulivu katika nchi au katika eneo linalohusika. Sasa bahati mbaya hili limekuwa likitumiwa vibaya. Kwa mfano katika mkutano ambao ulikuwa tufanye leo, ambao polisi imeuzuia, wametuambia tu katika barua yao kwamba kwa sababu za kiintelijensia na kwa sababu bunge la katiba linaendelea, wanahofia kwamba isije ikatokezea machafuko. Sasa unajiuliza kwamba machafuko hayo yatatokea wapi? Wiki iliyopita tu tulikuwa Pemba, na kama tulivyofanya hapo Unguja, tulitoa taarifa kwa jeshi la polisi ya kufanya mkutano, tukafanya mkutano utaani pale, ukafanyika mkutano mzuri katika hali ya amani na utulivu, na nadhani polisi wenyewe ni mashahidi kwamba kama kuna watu wanachochea vurugu zaidi ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mikutano yao imekuwa zaidi ya matusi na kejeli na kashfa kwa viongozi, mpaka kwa mfano makamu wa kwanza rais, kiongozi wa serikali. Lakini bado sisi tumekuwa watulivu. Mikutano yetu sisi CUF inajulikana sote imekuwa